Kota ni chizi, si ndio? Endelea kutembea, endelea kutembea. Wanaiona lakini hawajui thamani yake, hawajui thamani yake. Pamoja na kuikanyaga kote, haiwezi ikashuka viwango ikawa 500, itabaki kuwa 10,000. Thamani haishuki. Haijalishi wanakutukana kiasi gani nyumbani kwenu, thamani yako iko pale pale. Hey! Thamani yako iko pale pale, hata kama umeachwa na mumeo, thamani yako haishuki, bado uko vile vile. Unachotakiwa kuelewa, wenye akili watakuthamini. Na mojawapo wa watu wenye akili za kutosha ni mimi hapa, na kuthamini wewe. Piga makofi na useme haleluya. Value haishuki, thamani yako mawifi hawawezi kuishusha. Thamani yako mwanaume uliye naye ambaye ni mpumbavu hajui thamani yako, hashushi thamani yako. Biblia inasema Abigaili alikuwa na mwanaume mmoja anaitwa Nabali. Nabali alimdharau kabisa Abigaili, hakumheshimu Abigaili, alidharau kila mtu. Mwanamke huyu akamwambia Mfalme Daudi, msamehe mume wangu, ni mpumbavu sawasawa na jina lake. Biblia inasema alipokufa Nabali, yule mwanamke akakutwa na Mfalme Daudi akaolewa naye. Wazia jambo hilo lilivyo na umuhimu wa kuelewa. We unakata tamaa kwa sababu mtu amekuacha. Unakata tamaa kwa sababu mtu anakutukana. Umekata tamaa kwa sababu muuza vitumbua amekugeuka. Tulia kwenye mstari, angalia thamani yako kwa Bwana. Siku moja utaolewa na wafalme. Siku moja utafanikiwa kwenye maisha yako. Siku moja utajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Usiogope. Jithamini, angalia thamani yako kwa Mungu. Thamani. Hebu mgeukie jirani yako, piga kelele, mwambie thamani. Mwambie tena, wewe ni wa thamani. Lazima ujue hivyo. Lazima ujue hivyo. Wewe ni wa thamani. Wenye akili wanakuthamini. Wenye ufahamu wanakuthamini. Ndio maana unaweza ukashangaa nyumbani kwako umenyanyaswa, umetukanwa, umeambiwa huna akili, mbwa kabisa wewe. Ukitoka nje unakutana watu wameenda shule, maprofesa wanakuambia habari za leo mama, unaendeleaje? Pole. Hiyo ndio value yako. Sasa asikuchanganye mtu ambaye hakuthamini. Mpuuze na umsamehe, kwa sababu hana akili kichwani. Hivi unaelewa ninachokwambia? Hivi unaelewa ninachokwambia? Bado huelewi. Mgeukie jirani yako, piga ngumi ya nguvu kichwani, mwambie thamani. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Narudia, wewe ni wa thamani. Tena wewe ni wa thamani. Tena na tena, wewe ni wa thamani. Ni wa thamani. Anasema ondoka uangaze, kwa sababu nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana utaonekana juu yako. Watu wengi nataka niwaambieni, Acha kuvunjika moyo. Acha kuishi na uchungu moyoni. Kwa sababu naona anayekupa uchungu boda boda ndiye anayekupa wewe uchungu. Anayekupa uchungu ni mchunga ng'ombe wa Mama Kimbe. Lazima uelewe kwamba ni nani anayenidharau, ni mtu wa aina gani? Je, mbingu zinaniangaliaje mimi? Kama nikisogea kwa Mungu nikaomba, nasikia bubujiko ndani yangu, nasikia Roho Mtakatifu ananipa, hata naweza kunena kwa lugha. Hiyo inatosha kujipima kwamba nina thamani. Kama nisingekuwa na thamani, nisingepewa hata huyu Roho wa Mungu anayenena ndani yangu. Kama nisingekuwa wa thamani, nisingepata hata nafasi ya kwenda kanisani. Hello. Nataka kila mmoja ajue kwamba huu ndio wakati wewe unapaswa kuamka usingizini. Hauko kama ulivyokuwa jana, uko tofauti kabisa na kila mtu atakayekuona sasa. Atauona utukufu wa Bwana juu yako, utukufu wa Bwana kwa watoto wako, utukufu. Amini, amini nawaambia, huu ni mwaka wako wa kustawi. Ondoa tu mawazo uliokuwa nayo ya kujikatia tamaa. Maana kuna watu wanaweza kukuongelea mpaka wewe mwenyewe ukajiona uko hivyo hivyo, mpaka ukajikubali ukaona uko, yani mtu akakwambia mbuzi kabisa wewe, mbuzi kabisa, ukaanza mee.
Breaking news. Mungu Nabii Joshua ambaye amepakwa mafuta ya kufanya maajabu na miujiza. Siku hizo mbili watu wenye magonjwa mbalimbali watakwenda kuponywa, watu wenye mateso na waliopata mkwamo wa kiuchumi watakwenda kuinuliwa tena. Hata hivyo, taarifa hiyo imesema kuwa watu waliotengwa na jamii, waliotengwa na familia na wapata misukosuko ya ndoa na kadhia za kimaisha watainuliwa na kufunguliwa na kupata milango ya baraka. Huduma hizo zote zitafanyika mjini Morogoro katika kituo cha Sauti ya Uponyaji, mahali ambapo mtumishi wa Mungu Nabii Joshua yupo akiendelea na kufanya kazi ile aliyotumwa na Mungu. Watu kwa maelfu elfu humkusanyikia na wote hupokea uponyaji na ishara kubwa huonekana juu ya maisha yao. Na katika siku hizo mbili watu watapata nafasi ya kuingia katika madhabahu ya uponyaji wa kiungu ambayo ni ufunuo ambao mtumishi wa Mungu Nabii Joshua alipewa na Mungu. Na watu wanapoingia katika hizo madhabahu zilizojengwa maalum kwa ajili ya uponyaji hupokea uponyaji na baraka tele kabisa. Pamoja na hayo yote, hakuna jambo lolote linalomshinda Mungu, yote yanawezekana kikamilifu. Lolote lililoshindikana kwako, taarifa hiyo imesema kuwa yote yatawezekana kabisa. Kumbuka, miezi kadhaa iliyopita, maelfu kwa maelfu watu walipokea miujiza na maajabu. Na huo ndio mwisho wa habari kwa ufupi. Kwa habari nyingine kemkem, usikose kusubscribe kupitia YouTube Nabii Joshua Tanzania, ama unaweza ukatembelea ukurasa wa Facebook Nabii Joshua Tanzania, na pia kupitia WhatsApp kwa namba 0742121212, ama unaweza ukatembelea tovuti ambayo ni www.prophetjoshuatz.org. Nikutakie wakati mwema. Bye bye.